Mpendwa mtazamaji wa channel hii, kwanza ni kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Mwinjilisti na Mwalimu Dr. Moses Malugu. Ninafanya kazi ya uinjilisti na umisheni, na tangu Bwana ameniita nimekuwa nikifanya kazi hii na moyo wangu uko kwenye umisheni. Na leo katika somo ambalo tunakwenda kulianza na tutaendelea nalo wakati wote, litahusiana na mambo ya umisheni ambayo ni moyo wa Mungu kabisa. Tutasoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20. Labda nitaanza ule mstari wa 16, alafu tutaona ni nini kinachoendelea. Sasa nitasoma kwa kutumia Kiswahili, si Biblia tuliyoizoea. Nitatumia Kiswahili cha Biblia inayoitwa Habari Njema kwa Watu Wote, na ni toleo la kujifunza mimi kama mwalimu. Neno la Mungu linasema, wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima alioagiza Yesu. Walipomwona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkayafanye mataifa mkawafanye watu na mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam mpaka mwisho wa nyakati. Katika somo hili tutaangalia vipengele vifuatavyo. Kwanza tutajifunza habari ya wewe mtazamaji ukijua mwanzo wa kozi ya uinjilisti na umisheni, kwamba kazi hii ilianzaje, kazi ya umisheni. Lakini pia tutaangalia na kujifunza mbinu au wazungu anaita method aliyotumia Yesu kwa kazi ya uinjilisti na umisheni. Na hatua ya tatu tutaona na utafahamu wamisionari wa kwanza waliofanya au waliohusika na kazi ya uinjilisti na umisheni. Maana yake wako wamisionari wa kwanza, na safari hii au katika somo letu utawajua. Lakini pia nne, utajua vita iliyoko kwenye kazi ya uinjilisti na umisheni. Maana kuna watu wanafikiri kazi ya umisheni ni ya kubarikiwa. Kuna vita ambayo hutaamini, na tutaifundisha hapa na utaishangaa. Na baadaye tano, utajua idadi ya watu wasiofikiwa na injili duniani. Kwa sababu mambo ya enendeni sio mzaha. Kuna mabilioni ya watu. Nitakupa takwimu huko mbele ya somo ili kukubebesha mzigo wa kutosha kabisa, ujue kazi hii si kazi ya kawaida. Na mwisho utaweza kubadilisha sasa mtazamo wako ili ujue ni nani anahusika kwenye kazi ya umisheni. Je, ni wachungaji tu? Ni maaskofu? Ni wainjilisti? Ni walimu? Na nani hasa anahusika? Ili jambo utaliona kabisa na utajifunza na uwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu. Sasa tunaingia moja kwa moja kwenye hatua ya kwanza, tuone mwanzo wa kazi ya umisheni. Nitakuwa napita kwenye mistari michache, lakini utajifunza pia mambo mazuri kama nilivyokuahidi. Yesu alipozaliwa, Biblia inasema na neno la Mungu linasema kuhusu kuzaliwa kwake. Na siku ya 8 baada ya kuzaliwa, yani siku alipozaliwa, Biblia haikusema kitu ikanyamaza mpaka siku ya 8. Biblia ikasema kitu kuhusu kuzaliwa kwake. Ikasema habari ya kutahiriwa katika kile kitabu cha Luka, ile sura ya 10 na pia sura ya 2 mstari wa 21. Kuna mstari unasema hivi, unasema siku ya 8 baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulipofika, walimpa jina lake Yesu, Jina ambalo alikuwa amepewa na malaika kabla ya kuchukuliwa mimba. Lakini baada ya hapo Biblia ikanyamaza, haikusema kitu chochote kuhusu Yesu mpaka alipofikisha umri wa miaka 12. Akaenda akapelekwa hekaluni kama ilivyo desturi ya Wayahudi ili atambulishwe kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye ukoo wa makuhani, lakini pia ni mtoto wa kiume. Nitaelewa zaidi, yani ukoo wa Walawi ambao ndio ulitoa makuhani sana, na tutalieleza hili, na hasa utakwenda kusoma Luka sura ya 2 mstari wa 42 mpaka ule wa 40 na kuendelea. Na baada ya hapo neno la Mungu halikusema tena habari zake mpaka alipofikia umri wa miaka 30. Neno la Mungu likaanza kusema habari zake, maana yake Biblia ikaanza kueleza habari zake. Fikiria, amezaliwa, Biblia ikasema alivyozaliwa. Siku ya 8 Biblia ikasema tena, alafu haikusema tena. Ilipofikisha miaka 12 Biblia ikasema kitu kidogo kwamba alipelekwa hekaluni kama nilivyoeleza. Alafu baadaye haikusema tena mpaka alipofikisha miaka 30. Baada ya miaka 30 Biblia ikaanza kueleza kila alichokifanya Yesu. Lakini alianzia wapi? Mahali ambapo nataka uone sasa ni pale alipopelekwa pale Jordan kwa ajili ya kubatizwa ili kuanza kazi aliyoikusudia. Wale wanaofahamu maandiko matakatifu na wasoma mara kwa mara wanafahamu kazi aliyoifanya Yohana kumpeleka Yesu katika ubatizo ule. Na yeye alipofika, ukisoma ile sura ya 3 ya Mathayo, utaona jinsi gani ule ubatizo ulivyokuwa umeandaliwa vizuri kwa ajili ya toba liletalo ondoleo la dhambi. Wayahudi wote waliamriwa kwenda Jordan kwenda kubatizwa, na Yesu alikuwa miongoni mwao. Na alipofika pale Yesu naye akabatizwa. Lakini nataka uone jambo la maana sana ambalo mara nyingi halizungumzwi, kwamba swali hili la msingi sana, Yesu kwa nini alibatizwa? Je, kulikuwa na sababu gani ya Yesu kubatizwa? Na alikuwa anafanya nini hasa na ilikusudia nini? Wathiolojia wengi wanaona upande mmoja tu kwamba Yesu alibatizwa kwa sababu ambazo wanazijua. Sasa ninazo sababu kama 6 hivi ambazo nitakufundisha ujue kwa nini Yesu alibatizwa. Sababu ya kwanza, alifanywa mwenye dhambi ingawa yeye hakuwa na dhambi, kwa kuwa ule ubatizo ulikuwa ni wa watu wenye dhambi, na kwa sababu Wayahudi waliziungama dhambi zao kwanza na ndipo walibatizwa. Kama nilivyosema, walipofika pale kwenye ubatizo, si kwamba tu waliingia moja kwa moja, kulikuwa na utaratibu waliouweka. Ilikuwa lazima waungame dhambi zao kwanza ndipo waweze kubatizwa. Sasa Yesu alipofika pale aliungama dhambi na ndipo akabatizwa. Lakini je, swali linakuja, alikosa nini? Alikuwa na dhambi gani iliyomfanya na yeye aungame? Ni swali la msingi sana. Sasa utapata majibu huko tunakoelekea. Sababu ya pili, alikuwa anatimiza sheria kama Torati itakavyo. Kwa kuwa Yesu alibatizwa chini ya Torati, alitakiwa kutimiza sheria kwa ukamilifu wote ili sisi tuhesabiwe haki bure kwa kumwamini Yesu, kwa sababu tunapomwamini ndipo tunahesabiwa haki bure. Hakuna mtu awezaye kutimiza haki yote au kufanya jambo kwa kujihesabia haki, haiwezekani. Sasa Yesu wakati anabatizwa ilikuwa ni sheria. Kumbuka alikuwa bado yuko chini ya sheria. Kwa hiyo ile sheria takatifu au sheria na torati zilizowekwa na Mungu mwenyewe ilikuwa ni lazima zitimize, na yeye akawa ni sababu ya yeye kutimiza. Na sasa sisi tukimwamini, mtu akimwamini, ile haki ambayo alitakiwa kutimiza yeye, Yesu alikwisha itimiza siku alipobatizwa. Sababu ya tatu, lilikuwa ni jaribu kwake kubatizwa na watu wenye dhambi, wakati yeye ni mtakatifu sana, mwana wa Mungu asiye na dhambi. Sasa kumbuka, nilisema hapo mwanzo, kwa nini Yesu aliziungama dhambi? Kwa nini alichanganywa na watu wenye dhambi naye akaungama dhambi kwenye ule ubatizo? Sababu sasa ndio hii nakupa kwamba yeye alihesabiwa kama mwenye dhambi, lakini hakuwa na dhambi, ila akakaa katikati ya wenye dhambi ili mimi na wewe tupate kupona, tupate kuokolewa. Na unajua ni kitu cha ajabu Yesu kufanywa mwenye dhambi ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Alistahili kukaa kwenye utakatifu wake wote, lakini akawa kama sisi ili aweze kutupata. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 30, anasema baada ya ubatizo ule akasema, ninao ubatizo mwingine na hamu nao kama nini ili nipate kubatizwa. Anazungumzia habari ya ubatizo tena wa mateso yake ya pale msalabani, kwamba anakwenda sasa kubatizwa au kuteswa au kuwa na wenye dhambi tena. Yeye anakaa katikati, mkono wa kushoto kuna mwenye dhambi na mkono wa kulia kuna mwenye dhambi, alafu yeye anakuwa katikati. Unajua ni mateso makali tena, akiwa uchi tu, si kwamba alikuwa katikati hivi hivi tu amevuliwa na nguo. Ndio maana anasema na mimi huo ubatizo nina hamu nao kama nini, ili niweze kubatizwa nao. Namba 4, alikuwa anatambulishwa, yani introduction kwa Mungu na kwa ndugu zake na Wayahudi na hasa watu wa ulimwengu, ili wamfahamu, kwa kuwa walisikia sauti. Kwanza walisikia habari zake na walisoma habari zake, lakini hawakujua ni nani huyo na atakuja lini kufanya kazi aliyoikusudia ya kukomboa ulimwengu. Kwa maana hii, ile sauti, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye, ilikuwa ni utambulisho. Hiyo sauti kila mmoja aliisikia. Unajua ni muhimu pia kumtambulisha mtu. Mtu usipomtambulisha watu hawawezi kumfahamu. Kwa hiyo Mungu aliamua kumtambulisha mwanawe kwa Wayahudi alikojia kwenye hilo taifa, lakini na ulimwengu pia upate kufahamu. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Hiyo introduction ilikuwa ni ya maana sana. Na usipomsikia Yesu, maana yake utamsikia nani sasa? Kwa sababu huyu ndiye wa kumsikia. Sababu nyingine tena, namba 5, alikuwa anasimikwa kazini rasmi ili kuanza kazi ya ukuhani. Sasa hapa nieleze tena kidogo kwamba kutokana na utaratibu wa ukoo wa Walawi, kila mtoto wa kiume kifungua mimba alipofikia umri wa miaka 30 alitakiwa asimikwe rasmi kuanza kazi ya ukuhani. Sasa Yesu kama kifungua mimba ametoka kwenye ukoo wa Walawi, amefikisha umri wa miaka 30. Sasa ni nani angemsimika kuweza kuanza kazi ya ukuhani rasmi? Mungu Baba ambaye yeye sasa ni mwanaye alifanya kazi hiyo. Na alifanyia wapi hiyo kazi? Alifanyia pale kwenye mto Jordan. Na ndiyo maana baada ya yeye kusimikwa, yani baada ya kuvuka sasa kutoka ng'ambo ya mto, kwa wale wanaofuatilia maandiko ndipo utasikia yale maneno ya huyu mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Na baada ya hapo, kumbuka sasa akaanza kazi rasmi ya kumkomboa mwanadamu katika ulimwengu huu. Yaani Biblia sasa ikaanza kuandika kila kitu ambacho alikifanya cha muhimu. Maana Biblia inasema pia ungeandika kila kitu basi ingejaa na ingekuwa kubwa, watu hawangeweza kuibeba. Lakini vitu vyote sasa vya muhimu kuanzia hapo vikaanza kuandikwa. Lakini nimalizie kwa kusema ilikuwa pia ni njia ya Mungu kudhihirisha Utatu Mtakatifu. Akiwa kwenye maji pale, kumbuka yeye alikuwa kwenye maji, Roho Mtakatifu akaja kwenye bega, lakini sauti ikatoka mbinguni. Manake nini basi? Mungu anafanya kazi kwa Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata tunapobatizwa pia, kumbuka lazima maneno yatamkwe na mtu anayekubatizwa.
Sasa akitamka yale maneno, manake anadhihirisha kwamba Mungu utendaji wake ni wa Utatu Mtakatifu. Lazima Mungu Baba ahusike kama muumbaji, lazima Mwana ahusike kama mkombozi, na lazima Roho Mtakatifu ahusike kama mtendaji anayedhihirisha kuhusu uumbaji wa Mungu Baba, lakini pia uumbaji wa Yesu Kristo, amini ukombozi wa Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ambaye sasa yeye anadhihirisha haya yote kwamba hakika yalifanyika. Na ndio maana sasa baada ya hapo, kama unakumbuka, baada ya kuanza kufanya hiyo kazi, Yesu alianza kazi hiyo rasmi. Na wakati anaifanya hiyo kazi, kama unakumbuka, Yohana aliyembatiza akaanza kupata mashaka baada ya lile tukio alipokamatwa na kupelekwa kwa Herode, kwa sababu alikemea dhambi ya Herode kuhusu yule shemeji yake aliyetaka kuzini naye. Sasa ile ikamletea shida, akakamata akapelekwa gerezani. Akiwa gerezani, wanafunzi wake wakiwa na yeye, yeye akapata mashaka, akawauliza, jamani, kuna mtu ambaye nilikuwa naye hapa, nilimtangaza na nilimtambulisha kwenu. Hivi mtu huyo yupo kweli au ni mwingine? Hebu nendeni mkamuulizie kama ni yeye kweli. Wanafunzi wa Yohana walienda, walipomkuta Yesu yuko kazini, wakamuuliza hivi, wakamwambia, tumetumwa na Yohana aliyekubatiza tukuulize wewe ni wewe kweli au ni yule ajaye, au wamtazamie mwingine, sijui imekuwaje. Yesu hakuwaambia ni mimi hapa. Alichofanya, akamponya mgonjwa, akasema tazameni kinachofanyika sasa. Kipofu ona, kiwete tembea, kiziwi sikia, bubu sema, na miujiza mikuu ikafanyika. Alafu Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie mnaoyaona. Unajua, alipopelekewa taarifa, jambo ambalo aliongea vizuri sana Yohana, akasema ni kweli, basi mimi sina tena nafasi ya kupanda, mimi nishuke, yeye aendelee kupanda na mpaka amalize kazi aliyoijia ulimwenguni. Yohana akatambua kuwa huyu ni yeye kweli. Maana yake ni nini? Mungu anapokuita kwenye kazi yake, ni vizuri ujishushe mara nyingi, ili Yesu akupandishe yeye, lazima wewe ujishushe kwanza. Ukijipandisha wewe, Yesu hawezi kukupandisha, badala yake atakushusha, na akikushusha yeye ni mbaya zaidi, maana unaweza ukapotelea kusikoeleweka. Kwa jambo la muhimu, wewe kubali kushuka. Bwana kama amekuita, ukubali kushuka, alafu Bwana Yesu atakupandisha. Hizi ni sababu sita ambazo nimezisema kwa nini Yesu alibatizwa siku ile. Lakini tutakapoendelea utaona basi yeye amebatizwa, amefanya kazi kwa hiyo miaka 3, then alipokufa kafufuka, ndipo akawaambia wanafunzi wake sasa enendeni. Na hapo ndipo tutaanza kujifunza rasmi somo la umisheni. Maana Yesu amewatuma wanafunzi wake, sasa enendeni. Maana kilichomjia, alichokijia amekikamilisha. Amekufa, akafufuka, akaenda kwa babake, akamwambia kazi ulionituma Baba nimeimaliza. Sasa ninawaachia wengine waendeleze. Alijua kuwa kazi aliyoituma ni kazi endelevu, na sisi tutaifanya mpaka siku Yesu atakaporudi, na atakuja kutuchukua, na kila mmoja atalipwa sawa sawa na kazi aliyoifanya. Hakutakuwa na upendeleo. Kwa hiyo ndio maana lazima tujifunze, uone kama unaleta mchezo kwenye kazi hii, basi utavuna ulichopanda. Zaidi sana, Mungu akubariki. Tutaonana katika kipindi kijacho. Sasa basi, ninataka nikusaidie au nikushauri ili kupata taarifa kuhusu mahubiri yetu haya, basi tuta subscribe channel yetu, kisha utabonyeza alama ya kengele. Pia unaweza kusambaza kwa marafiki zako Ili nao waweze kushirikiana na wengine. Lakini pia kama una ushauri, una swali, basi ninaomba uwasiliane na sisi, maana tuko tayari kujibu maswali yenu, lakini pia tuendelee kufundishana. Mungu awabariki sana. Tutaonana kipindi kingine kijacho. Barikiwe na Bwana Yesu.